Pwani, manake baada ya kikao cha bunge la kaunti ya Nairobi kuamua kumtimua sasa ndio huyo Mike Mbuvi Sonko, manake hatima sasa itaelekea katika bunge la seneti kuamua je, zile kesi ama yale malalamishi ya wabunge ama wawakilishi wadi, malalamishi yao je, yatapitishwa ama hayatopitishwa na kikao cha bunge la seneti. Tumeona hapo Mike Mbuvi Sonko, gavana wa Nairobi, akiwepo nafikiri na baadhi ya wabunge wa kaunti ya Nairobi kama sijakosea, maana kuna nyuso nyuso ambazo naziangalia ni nyuso ambazo nafikiri tumeziona ziona hapa Nairobi, maanake alielekea ukanda ule wa pwani kujivinjari kidogo na aliandamana na baadhi ya wawakilishi wadi. Lakini leo kama alivyokujuza hapo awali ni kwamba baadhi ya wabunge 88 wapitisha kwa kauli kumtimua Mike Mbuvi Sonko kutoka katika wadhifa wa ugavana wa Nairobi. Kikao hicho kimefanyika Nairobi, lakini picha hizo unazoziona mbashara ni kutoka katika kaunti ya Kwale ambapo tumeona Mike Mbuvi Sonko ameandamana na baadhi tu ya wawakilishi wadi wa Nairobi. Nafikiri wanamrai kwamba aisee huko peke yako katika shughuli hii. Kwa hivyo ndio baadhi ya mambo yaliyofanyika hii leo, huku yondolewa yotimuliwa huku upande ule wa pili ana baadhi ya wabunge ambao wanampiga support. Na si mara ya kwanza kwa gavana kutimuliwa, manake kuna baadhi ya magavana ambao wametimuliwa kisha walipopelekwa ama kesi ilipopelekwa katika kaunti ile kutoka katika bunge ile la seneti wakaponea. Aidha pia kuna visa vingine ambavyo vimepelekwa kule na gavana akapoteza kesi. Gavana yule wa Kiambu alipoteza kesi, lakini kuna wengine kama wa Kirinyaga ambaye aliponea shoka hilo la mchujo, kando na kwamba alikuwa ametimuliwa kutoka katika kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo Martin Wambora pia alipitia shoka kama hili, akatimuliwa kutoka katika kaunti lakini akaponea upande mwingine. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada, maana kwa fikira pengine Mike Mbuvi Sonko ataongea, lakini bado hajaamua kuzungumza nasi. Kwa hivyo sisi tutasalia papo hapo tu, lakini mimi sina la ziada mpenzi mtazamaji. Ninaondoka, tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Anayekujieni sasa nafikiri ni Frida Mwaka, eh? Frida Mwaka ndio atajiunga nanyi baada ya muda usio mrefu. Mie ni wenu Hassan Juma. Tumefunga kazi makala Zilizala Viwanjani kwa leo.
Ah, wacha hata nyinyi watu wa Jubilee sana. Bishop. Bishop. Bishop.
Unajua Bishop kuja, unajua giza itaingia.
Haya.
Haraka haraka.
We want to do 2 minutes, 2 minutes. 2 minutes, 2 minutes. 1 minute.
Woi, tunataka.
Haya. Members of the, are you ready?
Can you just
Okay. Okay. Members of the Fourth Estate, my name is Maurice Gari, representing Nairobi Ward, Nairobi West Ward once again. And we were waiting for the outcome of impeachment of Governor Mike Mbuvi Sonko in the Nairobi County Assembly. And we wanted to exercise democracy. And I want to say categorically that democracy is still on trial.
Even in the county assemblies. And these people have told us how they do things, how things went back in 2017. And I want to tell the head of state and the Prime Minister, Raila Amolo Odinga, that if we continue with this trend we've seen today of digitalization of things, that members have not logged in, the clerks of the assembly and the IT department have decided to log in members with their names and voted for members. 88. My phone, I switched off my phone on Monday, and I wanted to know if these people are really true. And this Mutura guy, Speaker of Nairobi County Assembly, we just elected him that's last 2 months. And he has now bring corruption. He has brought the corruption in the assembly, plus the leadership. What is it there that they want to show the Kenyans that they are doing? And I want to tell Kenyans today that if we continue like this, even the election of 2022 will be the same. Even BBI, they can hack and cheat at that we have not won BBI. So the process of that assembly has gone wrong. We have not voted, and we have seen the media guys, we are here with you, you've seen with your eyes what happened in the assembly. Everybody's phone was off, and apparently MCAs here have been logged in and they have been voted for. So we are telling Mutura, it is not business as usual. We will take you back to the sender. You can't bring, this is the deepest corruption in the world, which has not been even witnessed in USA.
Yes.
It has been witnessed in the Nairobi County's Assembly for the first time in history. So these are the people who are logged in illegally, and they were here, among many others. We'll give the media the names. The time is short, we'll give the media the names. But we want to tell Governor Sonko, you are still the governor of Nairobi City County Assembly. And we are going to show them. I'm a good politician and I'm a good student of Raila Amolo Odinga. If Mutura cannot recount what he's done today, Mutura won't sit in that city assembly. We'll demonstrate, we'll do everything to bring sanity and justice. It must start with us, and it will end with us. If it is ending with Mutura, it will end Mutura, Guyo, Kados, Jateso, and Ogada. We must bring justice to Nairobi. Nairobi County Assembly, oye! Justice, oye! Governor, oye! Asanteni sana.
Hatuwezi kubali bana ufala.
Haya, thank you very much. My name is Anthony Karanja, representing Waithaka Ward, and I may want to say that what has happened today in Nairobi City County Assembly is so shameful that it can even make Kenneth Matiba turn in his grave. This is not the democracy that they have actually fought for. This is not the democracy that we expect of such.